Kama hujasikiliza EP, airo na kusini nenda kasikilize. Hii ni bonge la EP. Hamna EP ambayo ilishawahi kutokea EP kali na inayofanya mapinduzi kama hii. Ngoma zote kali, hamna ngoma mbaya humo. Aisee, ni zaidi ya EP. Hii ni zaidi ya EP ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Hii ni kubwa ya wachawi. Ah, eti kubwa ya wachawi. Hii ni kubwa ya EP zote Tanzania. EP na ngoma sita zote kali, hakuna ngoma mbaya humo. Na starter ya kwanza, hiyo ndo starter ya kwanza inaitwa Naoza. Najua unaelewa maana Naoza. Naoza maana yake muongozaji. Hebu nenda kaisikilize hiyo ngoma, bonge la chupa inaitwa Naoza, bonge la ngoma hiyo. Starter ya pili inaitwa Top Notch, bonge la chuma nayo kamshirikisha Mario. Mario kapewa shavu na Alikiba. Aisee, Mario umetisha sana humo. Snap inaitwa ni Snapchat, Snap not hivyo hivyo navyojua Kiingereza kigumu jamani. Namba tatu inaitwa Heri. Aisee, hii nayo ni chuma. Hii tena hii chuma ya moto. Ibonge la kazi kwa kweli. Aisee, hii EP haina ngoma mbovu. Ngoma zote kali. Hii inaitwa Heri. Bonge la kazi. Nenda kaisikilize. Bonge la kazi, bonge la chupa. Starter namba 4 inaitwa Hatari. Yaani kama unavyoona jina la nyimbo Hatari, ni hatari hatari kweli. Bwana tumeona Jay Melody amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Diamondplatnumz alimshirikisha kwenye Mapozi, kaua, na Alikiba tena akamsikiza kwenye Hatari, kaua, akafanya Hatari la ukweli. I said Jay Melody kawa na mwendelezo mzuri. Yaani ukiona mastaa wakubwa kama hao wanakuamini na kukushirikisha kwenye nyimbo yao. Aro wewe ni hatari. Aro Jay Melody nakupa pongezi sana. Unafanya mziki mzuri, anafanya bongo flava yenyewe pure kabisa. Na ndio maana Alikiba akaamua kumsupport kwenye hiyo ngoma. Jay Melody, hongera, pongezi kwako, wasanii waige mfano kutoka kwako. Starter namba 5 inaitwa Bailando. Hiki sijui Kijerumani, sijui Kingoni, sijui Kibare hiki, sijui Kisukuma. Hiki itakuwa kina Kinyakyusa hiki. Bailando kamshirikisha Nandy. Bwana, bonge la kazi. Alafu nyimbo ni nyimbo ya kitofauti. Unaweza kusema sebene zo sebene, maboringo zo maboringo, sijui manini zo manini. Aise, hii bonge la chupa. Tunaelewa kwamba Nandy Family na King Music ni wanafamilia, wanafamilia wa pamoja. Tunaona ukaribu mkubwa kati ya Nandy na Alikiba. Yani hawa ni familia kwa kweli. Hiyo imeshika, hiyo ni starter namba 5. Starter namba 6 ni Chibaba. Hii ni funga EP, funga kazi. Starter namba 6. Hii nayo bonge la chuma, chuma la kwenda, sio la kurudi, la kwenda. I say bonge la kazi. Hebu kama hujasikiliza hii pia starter, nenda kasikilize. Alafu niambie, unicomment hapo niambie kati ya EP zote walizofanya mastaa, ipi EP kali? Kwa mimi hii ndo bonge EP, EP of the year hii. EP ya mwaka. Lakini sasa Alikiba umezidi na wewe. Nyimbo zima anaimba mapenzi tu. Bana, acha na mambo yako. Imba nyimbo hata ya maisha, inspiration song, mara moja moja inspiration song sio mbaya. EP nzima imejaa mapenzi, lakini sio mbaya. Mapenzi yanarun dunia, sio mbaya, haina ubaya sana. Lakini siku nyingine imba hata inspiration song. Alafu anaipa hapo, mbona hujaweka humo? Wengine sisi tunapenda ngumu bwana. Tunapenda ngumu kumeza. Weka hata wana hip hop humo, wafanye mambo yao, tu enjoy. Sasa wana hip hop na waacha nyuma nyuma, unamwacha hata FDQ. Mshirikishe siku moja hata FDQ naye auwe humo avunje. Lakini hongera bwana, pongezi kwako. EP kali, imetulia, international EP.